Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo siku ya jana ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, mchezo ambao ulimalizika kwa Simba kupoteza kwa bao 1-0. Lakini katika mchezo huu tunaona muamuzi wa kati Ramadhani Kayoko ndiye ambaye ameweza kutrend sana kwa sababu ya kushindwa kuzitafsiri zile sheria 17 zinazosimamia mpira wa miguu. Sasa kutoka kwa mzee wa kipenga cha mwisho Osman Kazi ameweza kuthibitisha Simba walinyimwa mkwaju wa penati dhidi ya Yanga, penati ambayo kwa upande mwingine ilitokana na Kibu Dennis kuchezewa rafu na Mudathiri. Haya basi, lakini ameweza kwenda mbali zaidi na kusema kwamba golikipa wa klabu ya soka Simba Musa Kamara ana makosa katika free kick ambayo iliweza kupigwa na mchezaji Clatous Chama, kwa sababu free kick hiyo ilikuwa ni direct, asingestahili kuigusa kwa sababu lazima wangegusa watu wawili.